Mwishoni mwa majira ya mchana ama jioni, lakini watu wamejitokeza kwa wingi, na kile ambacho nachokiona Huba ni kwamba watu hawasiti kuonyesha hisia zao wanapokuja kwenye kituo hiki. Mara nyingi unakuta wamebeba mabango yakionyesha ni mgombea gani labda watakwenda kumpigia kura katika uchaguzi huu, na hali jinsi inavyokwenda, licha kwamba ni kipindi cha baridi kali, bado kuna ile hali ya mshawasha ya watu ambao baadhi niliongea nao wanaonekana wako tayari kabisa kwa ajili ya kupiga kura kwa siku hii ya leo.
Naam, Eid, upinzani mkubwa ni wa Nikki Haley na vile vile ni kwamba Donald Trump ambaye ndio anatarajia kushinda katika uchaguzi huo anataka kujua mwelekeo wake na kukubalika kwenye jimbo hilo licha ya kwamba anatarajiwa kushinda.
Naam, Huba, kwa kuangalia tu jinsi siasa zinavyokwenda, maanake tumeshajua toka ulivyofanyika uchaguzi wa awali kama huu wiki iliyopita katika jimbo la Iowa, tumeona kwamba Donald Trump ameshinda na kumfanya gavana wa jimbo la Florida Ron DeSantis ajiondoe kwenye uchaguzi huu. Sasa hatujui majira ya saa 2 usiku ambapo tunatarajia kupata matokeo, nini mwelekeo wa Nikki Haley utakuwa katika uchaguzi huu, lakini kikubwa ambacho nachoweza kusema bado wa Republican wako katika hali ya sintofahamu kwa sababu kinara ambaye bado anaongoza katika uchaguzi huu, rais wa zamani Donald Trump, bado anakabiliwa na kesi nyingi mahakamani. Sasa hawajajua hali ya kisheria inaweza ikatoa mwelekeo gani, lakini Nikki Haley hii ni sehemu yake muhimu ya kuonyesha wapi anakwenda, na ikumbuke kwamba chaguzi nyingi ama uchunguzi nyingi za maoni ambazo zilifanyika zilimuonyesha Donald Trump akiwa anaongoza. Hatujui toka ameondoka gavana wa jimbo la Florida Ron DeSantis hali ikoje? Labda wale ambao walikuwa wanamuunga mkono wanaweza kuhamia kwa Nikki Haley na wakaweza kumpatia kura nyingi katika jimbo hili la New Hampshire.
Naam, japo umeligusia lakini labda kwa undani zaidi, je, unadhani matokeo yanaweza kuonyesha mwelekeo wa mshindi wa uchaguzi wa leo licha ya kwamba vituo vya kupigia kura vitafungwa majira ya saa 1 usiku na matokeo rasmi vilevile kutangazwa saa 8 usiku?
Naam, Huba, labda nikufahamishe kwamba kuna jumuiya moja ambayo ni ndogo sana inafahamika kama Dixville Notch, inapatikana kaskazini mashariki mwa jimbo hili karibu kabisa na jimbo la Maine. Wao walifanya uchaguzi wao kuanzia majira ya saa 6 usiku, yani kuamkia leo, na kura ambazo zilipigwa ni za watu sita tu, na kura zote zilikwenda kwake Nikki Haley. Na utaratibu huu umeanza toka wa miaka 1960 kwamba eneo hili huwa linakuwa la kwanza kabisa kupiga kura. Kwa hiyo mwelekeo unaweza ukawa tofauti, lakini mpaka hivi sasa bado inaonekana Nikki Haley anaweza akaongeza lile ama akapunguza ule mwanya ambao tulikuwa watu wengi wanaamini kabisa kwamba Donald Trump pengine anaweza akashinda kwa kiwango kikubwa zaidi na kumfanya pengine Nikki Haley kurudi nyuma. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitajitokeza, lakini kimsingi ni kwamba hali inavyoonekana hapa kwa kile ambacho nimekiona, mabango ambayo nimeyaona hapa kwa kituo hiki tu inaonyesha kabisa kuna hali kwamba upinzani utakuwa ni mkubwa.
Naam, asante sana Eid ukiwa New Hampshire. Kwa hakika tutakuwa nawe nadhani pia kesho uweze kutueleza zaidi kuhusiana na uchaguzi huu ambao unaendelea katika jimbo hilo. Asante sana mtazamaji. Uboreshwaji wa miundo mbinu pamoja na hatua ya serikali kuondoa vikwazo vya COVID-19 nchini Kenya ni moja kati ya sera mbalimbali zinazoelezwa kuzaa matunda pamoja na kuinua sekta ya utalii jijini Mombasa. Ripota wetu Amina amefuatilia na kutuandalia ripoti hii.
Sekta ya utalii katika robo ya kwanza ya msimu wa utalii imeonyesha ishara za kuimarika kutokana na kuongezeka kwa idadi kubwa ya wageni pwani ya Kenya, kuwasili kwa meli za kitalii bandarini Mombasa na pia kuanza upya kwa safari za ndege za moja kwa moja kutoka Ulaya pamoja na zingine za kibiashara zinaashiria kurudi kwa sekta hiyo katika hali yake ya hapo awali. Zaidi ya watalii 2,000 kutoka mataifa 54 duniani wamewasili bandarini Mombasa katika meli hii Norwegian Dawn, mojawapo ya meli kubwa zaidi duniani.
We are here to visit Mombasa and as much as we can eat here, the chakula, mishkaki, kila kitu mzuri kabisa.
Daktari Sam Ikwaye, mdau wa utalii Mombasa, anasema hali ya utulivu baada ya uchaguzi na hatua ya serikali kuzingatia sera muhimu ya kufufua utalii na kuimarisha miundo msingi sasa inaleta mafanikio. Kampuni nyingi za uchukuzi wa meli za kitalii zimeonyesha nia ya kuzuru Mombasa baada ya ujenzi wa kituo cha kisasa cha kupokea meli za kitalii bandarini.
Ile terminal ambayo imewekezwa kwa muda mrefu na ni kubwa, ambayo inakusudiwa kuweza kusaidia cruise tourism. Na Afrika Mashariki, sisi kama Kenya, ukienda chini na pamoja South Africa, ni kwamba tuna ile rasilimali ndio msingi ule ambayo haijakuwa ikitumiwa kwa muda mrefu tangia masuala ya usalama yalipotatiza biashara ya cruise tourism. Kwa hivyo kwamba masuala ya piracy na masuala ya usalama baharini yameweza kuangaziwa, imesaidia pakubwa kuweza kupanua profile ya wageni ambao tunapata na hata pia hadhi ya Mombasa na pwani kwa ujumla.
Kampuni kadhaa za safari za ndege zimeanza kufanya safari za moja kwa moja kuingia Mombasa kutoka Ulaya zikiwaleta watalii. Hii imefanywa bora zaidi na kuanza rasmi kwa safari za ndege ya Fly Dubai ambayo itakuwa inafanya safari za ndege za moja kwa moja hadi uwanja wa ndege wa Moi Mombasa. Fly Dubai imeweka ndege aina ya Boeing 737 kufanya safari 4 kutoka Mombasa kwenda Dubai kila wiki. Waziri wa uchukuzi Kenya Kipchumba Murkomen anasema safari za ndege hiyo zina manufaa kwa biashara kando na utalii.
From the Ministry of Transport, we are progressively allowing more airlines to come to our country.
Katika Wizara ya Uchukuzi tunaendelea kuruhusu kampuni nyingi za uchukuzi wa ndege na mizigo nchini Kenya.
I have a list of over 10 airlines making different applications to operate different kind of businesses in our country, both for cargo and for passenger transport.
Kwenye ofisi yangu kwa mfano, nina zaidi ya kampuni 10 ambazo zimeomba ruhusa ya kuhudumu nchini Kenya.
And as a result of this, I believe that progressively balancing between our growing our own airlines in the country and the region.
Ni matumaini yangu kwamba tunaendelea na kupata usawa kati ya kukuza kampuni zetu na pia zile za kigeni.
Ingawa vyumba vya kukodi maarufu Airbnb vimekumbwa na matukio ya mauaji Kenya, waziri wa utalii Alfred Mutua anasema sekta hiyo ni muhimu na serikali itatekeleza sera ya kuimarisha usalama kwa wateja.
Hoteli zetu hazitoshi, ni chache. Kwa hivyo zile hoteli za short term stays, zile wengine wanaita Airbnbs, ni za maana sana. Kwa hivyo wiki 2 ambayo inakuja, sisi kama serikali na wizara yetu ya utalii tutakuwa na utalii na wanyamapori, tutakuwa tunaanza public participation, ndio tuwe na regulations za kufaa kuhusu sekta hii ya Airbnbs.
Ingawa shilingi ya Kenya imeshuka dhidi ya dola ya Marekani katika soko la fedha, wadau wa utalii wanasema hali hiyo imesaidia kukua kwa sekta hiyo, kwani watalii wa ndani ya nchi wamesalia nchini huku wale wanaotoka Ulaya wakipata nafuu. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Naam, asante sana Amina Chombo ukiwa Mombasa. Matangazo haya mtazamaji yanasikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna habari za kukuarifu.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Naam, karibu katika sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Na hii ni Duniani Leo kutoka Washington DC. Na sasa tuungane na Abdu Shakur Abud kwa mengineyo katika taarifa za ulimwengu.
Juhudi za uokoaji na kuwatafuta manusura zinaendelea hivi leo Jumanne katika jimbo la Xinjiang nchini China baada ya tetemeko la ardhi la kiwango cha 7.1 kwa kipimo cha Richter kutikisa kwenye mpaka wa Kyrgyzstan na Xinjiang mapema asubuhi, kufuatana na shirika la taifa la utangazaji la CCTV. Wizara ya utawala wa dharura ya China imesema idara kadhaa zimefanya uratibu kwa ajili ya juhudi za misaada na kuwapatia mahema, makoti, mablangeti, vitanda vya kukunja na majiko waathiriwa. Shirika la habari la Xinhua linasema kanda ya video kutoka CCTV imeonyesha wafanyakazi wa uokozi wakiweka mahema na kuwapatia makazi ya muda katika maeneo yaliyotengwa. Tetemeko la ardhi lilipiga saa 8 usiku, shirika la serikali la CCTV limeripoti. Kiini cha tetemeko kilikuwa katika kina cha kilomita 22 katika eneo la milimani kwenye kaunti ya Wushi, kaskazini magharibi mwa mkoa wa Xinjiang nchini China, huku ripoti za majeruhi kadhaa na kuanguka kwa nyumba zikiripotiwa na shirika la habari la serikali. Idadi ya watu waliofariki kutokana na maporomoko ya ardhi katika jimbo jingine la China la Yunnan imefikia 20 hii leo mchana baada ya waokozi wanaofanya kazi katika hali kali ya baridi na theluji kugundua darzeni ya watu ambao hawakujulikana walipo. Wafanyakazi wa uokozi wamefanya kazi usiku kucha wakichimba udongo katika eneo la ajali, kulingana na kituo cha televisheni cha CCTV. Baada ya maporomoko ya ardhi hapo jana Jumatatu, watu karibu 47 walipotiwa hawajulikani walipo. Ajali hiyo imetokea katika vijiji viwili kusini magharibi mwa mji wa Shaotong wakati wa alfajiri na kuharibu na kufunika nyumba katika eneo hilo. Ecuador na Marekani zimekubaliana jana Jumatatu kushirikiana katika vita dhidi ya usafirishaji haramu wa dawa za kulevya na kupunguza nafasi ya kufika katika masoko na kuongeza uwekezaji kwa mtizamo wa kuchochea kufunga nafasi za ajira katika taifa hilo, ameripoti waziri wa mambo za nje wa Ecuador Gabriela Sommerfeld. Sommerfeld aliwaambia waandishi wa habari baada ya takriban mkutano wa saa 3 kwamba ziara ya maafisa waandamizi wa Marekani huko Ecuador ni ishara yenye nguvu sana na madhubuti ya kisiasa ya uungaji mkono wa Marekani kwa utawala wa Rais Daniel Noboa katika mzozo wa silaha haramu ambao si wa kimataifa dhidi ya ugaidi, usafirishaji haramu wa dawa za kulevya na uhalifu wa kupanga wa kimataifa. Mkutano huo ulihudhuriwa na mshauri maalum wa rais wa Marekani kwa ajili ya mabara ya Amerika Christopher Dodd, kamanda wa kamandi ya kusini Laura Richardson na naibu waziri mdogo wa ofisi ya masuala ya kukabiliana na dawa haramu Christopher Landberg. Kwa mujibu wa Ikulu ambayo haijatoa maelezo zaidi, pande zote zimekubaliana kuongeza ushirikiano katika usalama na ulinzi. Watu 6 wameuawa na 42 kujeruhiwa huko Kharkiv katika mashambulizi kwenye majengo ya makazi ya watu wakati Russia ilipofanya mashambulizi makubwa ya anga nchini Ukraine leo Jumanne. Wafanyakazi wa uokozi walikuwa wakichimba kwenye vifusi kuwatafuta walionusurika. Mwili na mwathiriwa mmoja ulikuwa umelala ardhini ukiwa umefunikwa na theluji. Wafanyakazi wa dharura na madaktari waliwahudumia waathiriwa waliokuwa wakilalama kwa maumivu na kuwaingiza katika magari ya kubeba wagonjwa. Meya wa Kharkiv Tor Terekhov amesema majengo 30 ya makazi yameharibiwa na mashambulio hayo. Bomba la gesi wakati huo huo huko Kharkiv limeharibiwa na limefanyiwa matengenezo, shirika la taifa la nishati Naftogaz limesema.
Naam, ni wakati wa makala ya afya, na Afrika inabeba mzigo mkubwa sana wa kesi za malaria. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani, kuna kiasi cha kesi milioni 250 za malaria na vifo 600,000 duniani kote kila mwaka. Asilimia 94 ya vifo hivyo viko barani Afrika, idadi kubwa ikiwa ni watoto walio na umri wa chini ya miaka 5. Khadija Riami anaripoti kamili.
Watafiti wametumia miaka kadhaa kujaribu kutengeneza chanjo inayofaa na hivi sasa, kwa mujibu wa shirika la afya duniani kwa kushirikiana na Gavi, kuna chanjo za aina mbili. Ya kwanza ni RTSS ambayo iko tayari kusambazwa na programu ya kufanya hivyo itaanzia nchini Cameroon ambayo imepokea shehena ya chanjo Novemba mwaka 2023.
Gavi, mshirika wa chanjo, inasema kulikuwa na zaidi ya kesi milioni 3 za malaria nchini Cameroon mwaka 2021. Ingawaje chanjo ya RTSS tayari imetumiwa na nchi kadhaa katika majaribio, ni mara ya kwanza kuwa ni chanjo ya kawaida kama vile chanjo kwa magonjwa mengine ya watoto kama vile polio. Aurelia Nguyen, afisa mkuu wa mpango wa chanjo katika Gavi, anaelezea jinsi usambazaji ulivyopangwa.
We already have
Tayari tuna nchi nyingine ambazo zimepokea shehena ya dozi za chanjo kupitia kazi ambayo tumeifanya kwa kushirikiana na UNICEF katika mataifa ya Burkina Faso, Sierra Leone na Benin kwa mfano. Kwa hiyo matayarisho yanaendelea na tuna nchi 12 ambazo zitapokea takriban dozi milioni 18 za chanjo ya RTS katika mwaka 2024 na mwaka 2025. Halafu hivi sasa tuna upitishaji utakaofanywa na WHO kwa ajili ya R21 ambayo tunaangalia ili kuona nchi pia zinaweza kunufaika na hizo, na tumepata nchi 7 kwa wakati huu ambazo zimelinganishwa na dozi milioni 10.
Kate O'Brien, mkurugenzi wa chanjo katika shirika la afya duniani, anasema chanjo zina uwezo wa kuokoa maisha ya maelfu ya watu.
The scale up of the malaria vaccine.
Kiwango cha chanjo ya malaria kupitia mpango madhubuti uliowekwa wa kutoa chanjo unatarajiwa kuokoa maelfu ya watu kila mwaka. Hii ni kulingana na data za majaribio ya kliniki. Chanjo za malaria zimekuwa zikionyesha kupunguza kesi za malaria kwa zaidi ya nusu kwa mwaka baada ya chanjo kutolewa, na kiwango cha ufanisi wake kinakwenda juu wakati chanjo inatolewa kwa msimu kulingana na kesi.
Anasema chanjo tayari imewafikia zaidi ya watoto milioni 2. Tathmini ya matumizi ya afya ya umma katika chanjo ya malaria imeonyesha matokeo makubwa. Vifo kwa watoto wadogo kutokana na sababu nyingine, sio tu malaria, vilipungua kwa asilimia 13 miongoni mwa watoto ambao walikuwa wanastahili kupatiwa chanjo, na hii inaonyesha kuwa kuna mchango mkubwa katika kuzuia malaria na vifo vya watoto. Lakini kuna matatizo mengine ya kukabiliana na hali ilivyo. Wote Gavi na WHO wanasema inakuwa vigumu sana kuwafikia watoto ambao wako katika mazingira hatarishi. Chanjo ya pili ya malaria RT21 imeidhinishwa na WHO, lakini bado inatengenezwa na kufungashwa. Wakati vifo vya malaria vinapungua, bado kuna idadi kubwa sana kuliko hapo kabla ya janga, kwa mujibu wa Dr. Dorothy Achu, mshauri wa kikanda wa WHO barani Afrika.
The deaths are reducing.
Vifo vinapungua, lakini kwa kweli bado viko juu mno kuliko kabla ya janga ya COVID-19, ikimaanisha kuwa nchi hizo ambazo bado hazijarejea katika hali ya kawaida kutokana na janga na huduma nyingine pia zimevurugika.
Wote Gavi na WHO wanaonya kuwa chanjo peke yake haziwezi kuwa suluhisho kwa matatizo mchanganyiko ya vimelea vya ugonjwa. Kuzuia bado ni muhimu sana katika kupunguza kesi za malaria. O'Brien anasema hii ina maana matumizi ya vyandarua na kupuliza dawa kwa mbu, hayo ni mambo ambayo hayawezi kuachwa kabisa. Utafiti wa kutengeneza chanjo mpya, madaktari wana matumaini kwa zile mbili ambazo tayari zimetengenezwa hazitakuwa za mwisho. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, asante sana Khadija Riami. Na katika Jamhuri ya Kongo, mojawapo ya mataifa lililoko katika bonde hilo, uchomaji wa miti kwa ajili ya kuhifadhi samaki kwa njia ya kitamaduni unatishia kuendelea kupungua kwa eneo lenye msitu, wakati watafiti wakijaribu kila mbinu kukabiliana na tishio hilo. Na mpisha Harrison Kamau na ripoti zaidi.
Katika Jamhuri ya Kongo, masoko ya umma kama hili lililopo kwenye mji wa bandari wa Pointe Noire hupatikana vibanda vingi vya kuuzia samaki waliokaushwa kwa moshi kwa gharama ya takriban dola 4 kwa kila mmoja. Kukausha samaki hao kunahitaji miti mingi, wakati shughuli hiyo ikichangia kupungua kwa mikoko. Hali hiyo imepelekea wakataji miti kuingia kwenye sehemu za ndani za misitu, kulingana na shirika la kimazingira la Resoil.
Huenda ikakuchukua muda mrefu kuwakausha samaki kwa moshi iwapo wana mafuta mengi, lakini iwapo mafuta sio mengi, basi inachukua muda mfupi. Kwa upande wa miti, inategemea wingi wa samaki. Iwapo si wengi, miti haitumiki sana, lakini kama ni wengi, inachukua miti mingi kuwakausha.
Idadi ya wakazi wa Pointe Noire Imeongezeka maradufu katika miaka 11 iliyopita, na wakausha samaki kama Lorin wanasema kwamba miti zaidi inahitajika kwa kuwa walaji wa samaki wameongezeka. Masoko hayo pia huuza makaa pamoja na kuni, jambo linalopelekea miti zaidi kukatwa. Fabrice Kifani ni mkataji miti wa kujitegemea na anasema kwamba yeye huuza mbao kwa jamii za watu kutoka Benin waishio Pointe Noire na wanaofanya biashara ya kukausha samaki. Kifani hata hivyo anafanya kazi hiyo bila kuwa na kibali rasmi.
Miti ya mikoko hukatwa kwa vipande virefu vya sentimita 30 na kuuziwa watu wa jamii za Benin wanaokausha samaki. Wafanyabiashara hao hutumia kuni kuchoma samaki wao. Kuni hizo huwa na urefu wa mita 1. Miti inayotuzunguka pia hutumika kwa mkaa.
Wabunifu hata hivyo wamependekeza mbinu mbadala kama vile jiko zinazotumia gesi na ambazo zinapunguza muda wa kukausha samaki pamoja na utegemezi wa kuni. Mchoma samaki Lorraine ambaye ana matatizo ya kiafya kutokana na moshi anasema kuwa yupo tayari kutumia mbinu hiyo mpya mbadala.
Iwapo majiko ya gesi yatapunguza muda wa kukausha samaki, wanawake watanufaika.
Maafisa kutoka kwenye huduma ya kulinda mimea wanasema kuwa hawajafanya utafiti wa kutosha kuhusu athari za kukausha samaki kwa kuchoma miti kwenye mazingira. Mwaka 2007 utafiti wa Benki ya Dunia uligundua kuwa kila mkazi wa Jamhuri ya Kongo alikuwa akitumia mita 1 mraba ya kuni kila mwaka, ikiwa ni jumla ya mita milioni 100 mraba kote nchini kila mwaka. Shirika la kutetea haki za watumizi wa bidhaa nchini humo pia limeonya kuhusu athari za ukataji haramu wa miti kwenye mazingira. Licha ya onyo hilo, nishati ya kuni inatumiwa na asilimia 86.7 ya wakazi wa wilaya ya Kolou unakopatikana mji wa Pointe Noire. Kulingana na data za wilaya hiyo, mwaka 2021 pekee tani 13,913 za kuni zilitumika pamoja na tani 8,967 za makaa. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Naam, asante sana Harrison. Mtazamaji, tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo. Jina langu ni Hubbah Abdi. Kwa heri.